Mtazamaji wa WEMU Online TV, hii ni shule ya msingi Jitihada iliyopo kata ya Kitunda. Kuna mkutano wa wazazi wa kufunga mwaka na yako mambo mengi yanaendelea hapa, na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kitunda yuko hapa. Basi moja kwa moja nitakupeleka kwake.
Na majukumu yangu nayafanya kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu, mimi nashukuru kwa nafasi. Lakini wazazi wenzangu, mimi kabla sijaongea chochote hapa niwapongeze. Na wapongezeni sana. Na mnajua ni kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu gani? Hii kazi mlioifanya hii ya ujenzi wa ukuta sio kazi ndogo. Na wapongezeni sana.
Asante.
Narudia tena, nawapongezeni sana. Kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza tunazindua nilikuwepo pale, tulikuwa tumekaa pale. Wale ambao walikuwepo, nadhani miaka miwili iliyopita, Si ndio?
Ndio.
Tulizindua kwa pamoja, tukakubaliana kwa pamoja kwamba kuna mambo mengine afanya na serikali. Serikali imeleta taasisi kwenye maeneo yetu, lakini kuna mambo mengine yanafanywa na wananchi. Na kwa nini nasema hivyo? Taasisi yoyote ambayo inajengwa kwenye mitaa yetu na serikali, taasisi yoyote ambayo inajengwa kwenye mitaa yetu na serikali, huwa serikali inakabidhi majukumu yale kwa wananchi. Sijui mnajua hilo?
Ndio.
Kwa hiyo mnajua kabisa kwamba taasisi hii, shule ya msingi Jitihada, ni ya wananchi wala sio ya serikali. Mnakubaliana mimi? Kwa hiyo mwananchi kushiriki kwa namna yoyote ile, aidha kwa ajili ya maboresho, kutatua changamoto ambayo inajitokeza, maana kila taasisi lazima iwe na changamoto. Ndio maana nikasema nawapongezeni sana. Mimi diwani wenu niko na nyinyi. Mimi sina mwanafunzi hapa. Naombeni niwaambieni. Mimi na mwanafunzi hapa. Lakini taasisi hii mimi naibeba kama ya kwangu. Na nachangia sana kwa ajili ya ujenzi wa ukuta. Mambo mengine ambayo nimechangia mimi kwa maneno yangu ni kuwaletea madarasa yale mawili kwa milioni 40, lakini kuhakikisha kwamba tunajenga vyoo kwa sababu vyoo nilikuta vimedondoka. Pigeni makofi kwa diwani wenu. Vyoo vilidondoka havijadondoka?
Viliondoka
Miaka mingapi imepita vyoo vimedondoka hivi?
kama minne.
Na mimi na muda gani? Mimi na miaka mitatu, nimefikisha miaka mitatu juzi. Tarehe 28 mwezi wa 10 nilichagua mimi diwani wenu, mkamchagua mbunge wenu ambaye sasa hivi ni waziri wa ardhi, lakini mkamchagua bahati mbaya. Mkamchagua bahati mbaya. Kwa hiyo mimi na miaka mitatu nilikuta vyoo vile vimevunjika zaidi ya miaka 4 iliyopita. Lakini mimi diwani wenu nimeleta mbadala wa vyoo, nimejenga vyoo ambavyo vinawahudumia wananchi wetu, na nimehakikisha kwamba kwenye vyoo kuna maeneo ambayo wakina dada wale wadogo zetu, watoto wa kike wanapoingia kwenye mambo yetu yale, basi na wenyewe wanajistiri. Mnasemaje hapo? Nadhani mmenielewa vizuri. Mmenielewa vizuri wananchi wangu. Kwa hiyo mimi ni mdau namba 1 wa maendeleo ya shule hii. Nyinyi ni mdau namba 2 wa maendeleo ya shule hii. Walimu ni wadau namba 3 wa maendeleo ya shule hii. Kamati ya shule ni mdau namba 4 kwa ajili ya maendeleo ya shule hii. Mnakubaliana mimi, mnakataa? Mnakubaliana. Sasa basi, wakati nakuja nimekuja na nimeambatana na watu. Mko vizuri? Mko vizuri? Nimeambatana na watu wa jinsia ambao wanapinga ukatili, maana ukatili unaendelea kwenye maeneo yetu. Tena ni ukatili mkubwa. Nikasema hapana, nitakapokuwa naenda sehemu yoyote niambatane na watu ambao wanaweza kuleta elimu kwenye jamii yetu, ili angalau tupambane na nini? Pambane na ukatili unaoendelea kwenye maeneo yetu. Ukatili wa kijinsia nadhani. Ila atakapokuja huyo mleta mada nadhani atawashibisha vizuri. Mnasemaje? Mko tayari kumpokea?
Tuko tayari.
Ehe. Lakini kuna jukwaa. Kuna wanajukwaa. Unajua ninapoongelea jukwaa mnahisi labda ni siasa. Sisi hatuko kwenye siasa, siasa tulizifanya zimeshapita. Sasa hivi tuko kwenye utendaji. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wawakilishi wa jukwaa La Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu na amiri jeshi mkuu. Wako kwa ajili ya kumwakilisha, watakuja na ajenda yao, naombeni mwasikilize. Sawa eh? Nimeambatana na Bi Maendeleo. Kama mheshimiwa mwenyekiti, kama utapata nafasi ya kumpa, basi huyo Bi Maendeleo wananchi wako tayari kuongea naye. Kama muda utaruhusu. Kama muda utaruhusu.
Maana wanawake mikopo, wajasiriamali.
Itakuwa ni ajenda kubwa. Sasa basi twende kwenye jambo letu. Twende kwenye jambo letu bado halijakamilika, ni ukuta. Lakini si unaona mandhari yameanza kuwa mazuri eh?
Ndio.
Mandhari yameanza kuwa mazuri. Na ukuta ushafika kule. Tunatakiwa sasa kutafuta angalau kajihela kakuweza kufunga maeneo yale. Na nimepokea kwa mikono miwili. Mwenyekiti, nimepokea ajenda yako kwa mikono miwili kwamba tuhakikishe kwamba tunatengeneza mtaro ambao utaweza kurescue haya majengo ambayo tuliyaweka hapo. Sababu nasikia nimepata taarifa maji yameanza kuchimba. Kwa hiyo hilo jambo mwenyekiti nimelipokea, nitalifikisha sehemu husika. Na wananchi wangu hao sitawavisha hiyo kitu. Mimi ninachowavisha wananchi wangu ni ukuta, si ndio eh? Mambo ya geti, sijui mambo ya geti mengine tuachieni sisi. Sawa? Mambo ya geti tuachieni sisi. Sisi tunataka ukuta ufunge, basi tutaangalia jinsi ya kuleta geti pale. Maana si mnajua mageti mazuri ni kuanzia milioni 1.5, milioni 2, si ndio eh? Mnajua eh. Lakini sisi nia yetu ni nini? Ni ukuta. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, harambee yetu, maana shule hii ni ya kwetu. Eh? Shule ni ya nani? Shule ni ya kwetu. Basi mheshimiwa mwenyekiti, tuanze harambee. Si tuko tayari jamani? Mwenye chochote, hatujasema kwamba tunakulazimisha utoe. Lakini kwa Mwenyezi Mungu unavyowiwa. Hatusemi kwamba tunakulazimisha, hapana. Ila Mwenyezi Mungu atume malaika Gabriel aingie ndani ya moyo wako, angalau aweze kutoa kile kikubwa ambacho kitakusababisha tumalize haraka ukuta wetu, sawa eh? Kwa hiyo chochote utakachokuwa nacho sisi kwetu ni kikubwa, sawa eh? Narudia tena, chochote utakachokuwa nacho sisi kwetu ni nini? Ni kikubwa. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, mimi naona tu wananchi wangu tayari washanisikia. Pitisheni basi hilo bakuli la Yanga, hilo bakuli la Yanga jamani. La Simba.
Jitihada oye! Kwa kuwa wazazi wa Jitihada oye!
Simba hawana kapu ya magoli. Kwani Yanga hawana bakuli? Tupitisheni hilo bakuli la jamaa yetu.
Mheshimiwa Diwani, kwa kuwa tayari wazazi wameshakuelewa na sisi tutakwenda na rekodi, na kwa sababu tumeanza upya na wazazi wametukubalia,
Ndio. Maanisha nianze mimi.
tunaanza upya. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, kaa pale ili kila mzazi anapokuja tumrekodi mtoto wake anasoma darasa la ngapi.
Fanye hivyo. Mwenyekiti, usifanye hivyo, walete tu walionayo.
Sasa lazima tuwarekodi, lazima tuwarekodi kwa sababu tumekubaliana tunaanza kujenga upya.
Nimeomba kwa Mheshimiwa Diwani. Naomba hivi, Mheshimiwa Diwani yeye anasema na wananchi wake, lakini mimi ninasema na wazazi wa Jitihada. Mimi ni mwalimu, nisipowawekea vizuri taarifa, kesho itakuwa ni nini? Ni jambo lingine. Jamani, tumefanya kwa sehemu kubwa. Lengo letu, Mheshimiwa Diwani, naomba tuseme hivi, kweli kwako litapita bakuli, lakini lengo letu leo kuwaleta hapa wazazi wenzangu, tulisema kwa sababu tumefanya hapo kwa pamoja, tunaianzisha tena upya. Yes. Na leo kama ukuja na chochote hatukulaumu. Mnanipata wazazi? Pigiani basi makofi. Mimi tumewaita tuwaeleze mafanikio yetu ni haya. Baada ya kuwaambia mafanikio ni haya, tunawaomba, tutawaagiza watoto mje kuchukua ripoti, tunaandaa mitihani. Mmenipata wazazi wazuri? Tunaandaa ripoti zetu na kila kitu. Serikali imeandaa mitihani, imelipa gharama zote.
Mama Samia oye! Mwingine Ndejeli Silaa oye! Na mimi je?
Mheshimiwa diwani hoye!
Sawa.
Anafanya mambo. Haya, turudi kwetu, turudi, turudi, turudi. Haya, kwa hiyo leo mheshimiwa, kwa heshima yake, mkimheshimu kwa sababu ni mheshimiwa wetu, ukiweka chochote yeye amesema sadaka. Lakini ukija kuchukua ripoti ili tuende vizuri, mnakumbuka haya tumeyafanya wakati wa ripoti, si ndio wazazi? Ndio. Ukija kuchukua ripoti, sisi tunaanza upya, tunalinyua, wazungu wanasema. Tunapoanza upya, ina maana ukija kuchukua ripoti hatukwambii kwamba basi lazima umalize 12,500. Si mliona mwaka juzi eh? Unatoa una 5,000 Amina, una 10,000 Amina, tunakurekodi ili ujulikane wewe umerudia awamu nyingine ya ngapi? Jamani, ukitoa tu hapa nisipokurekodi nitaendelea kukufanya nini?
Wengine hawakumaliza hata hawakutoa wengine kabisa.
Itapendeza kweli kumdai aliyefanya?
Aha, basi sasa mwalimu, mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Sasa hili jambo, hii ajenda tuirudishe kwa wananchi. Sawa, ajenda ya kwako ni hivi. Hutaki kuwatoza wazazi kama walishatoa. Si ndio? Na kama mzazi ameamua kutoa basi wamweke kwenye rekodi ajulikane kwamba ametoa kiasi gani mpaka sasa. Si ndio? Ndio ajenda ya mwalimu. Sasa mimi mwalimu, hii ajenda naomba niwaachieni.
Mwenyekiti, mheshimiwa, nitashukuru sana.
Naomba niwaachieni. Ajenda hii naomba niwaachieni. Umeelewa? Mimi ajenda hii ya kuwarekodi naomba tu niwaachie uongozi wa shule, si ndio eh? Mimi naomba sasa, mimi kama diwani na taasisi hii ni ya kwetu. Leo tumekusanyana leo hapa na jambo linalofanyika linaonekana ni lile pale, na mkuu wa wilaya alitupa mamlaka ya kufanya hivi, si ndio? Sio kwamba hili jambo limetoka tu from nowhere, limekuja tu diwani kalileta anachangisha watu. Maana kuna watu wengine wananichafua, wanasema diwani anachangisha wananchi, kwa hiyo yeye anakubali michango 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 michango. Mimi sio diwani wa namna hiyo, umeelewa? Mimi sio diwani wa namna hiyo. Mimi ni diwani ninayofuata. Ndio maana siku ya kwanza wakati tunaanza niambia hili jambo lina mamlaka, limepewa ridhaa. Isingekuwa lijapewa ridhaa nisingekuwa nalifanya, si ndio eh? Ehe. Sasa kwa kuwa jambo ni la kwetu, naombeni mniunge mkono diwani wenu. Mimi kama ninavyowaunga mkono, na naanza kuwaunga mkono tena, na leo nawaunga mkono na leo. Nani anayejua nilitoa shilingi ngapi kikao cha kwanza? Nani anayejua nilitoa shilingi ngapi? Nani ambaye anajua nilitoa shilingi ngapi kikao cha pili? Nani aliyejua nilitoa shilingi ngapi kikao cha tatu? Na nani anayejua nilitoa shilingi ngapi kikao cha nne leo? Naombeni niwaambie, siku wakati nazindua nilitoa 100,000. Nilitoa 100,000 na nasikia kuna mtu kasema 30,000. Unaelewa? Siku ile tumefanya graduation hapa, nilichangia mpaka zikafika shilingi 200,000 kama 90,000 kama sikosei. Umeelewa eh? Na nilishasema mimi hapa sina mwanafunzi, lakini jambo hili la kwetu, jambo ni la kwetu. Sawa eh? Sasa mimi naanza kuzihesabu. Huyu asije akasema oh, kikao kinachofuata diwani alitoa shilingi 10,000. Hapana. Mjihesabu nyinyi wenyewe. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Kwa hiyo nimetoa mchango wangu kwa ajili ya ujenzi wa ukuta wa shule ya msingi Jitihada, na ni pesa za mfuko kutoka kwenye jasho langu. Sasa kabla sijaenda kule, kwa sababu nikitoka hapa
Mheshimiwa Mheshimiwa diwani wa kata ya Kitunda ameamua kutembeza bakuli kwa ajili ya kupata mchango wa ujenzi wa ukuta wa shule.
Jamani, mwenyekiti wenu. Jamani, bi maendeleo wenu, bi maendeleo wenu. Anafanya mwenyewe. Magufuli alikuwa anafanya mwenyewe. Jukwaa, jukwaa, jukwaa. Jukwaa tena. Mwalimu wa shule ya msingi Jitihada. Haya, Mama Kisunte. Mama Kisunte. Mwalimu mkuu umeiona? Mama Kisunte mmeiona? Muone mwalimu mwingine. 5,000 hizi hapa hizi. Jamani, mmeiona 10,000? Mmeiona 5,000 hii? Magufuli alikuwa anafanyaje? Alikuwa anazunguka mwenyewe. Na mimi jambo la kwangu hili nazunguka mwenyewe, naanzia huko. Niziandae andae basi hizo wewe. Zoezi liwe muda mfupi. Unaanza kuandikisha majina tena. Haya, hili jambo tusha, hebu wewe weka hili jambo la majina shaachana nalo. Naona hujajiandaa. Chochote tu, wewe dumbukiza hata shilingi sumu wewe weka tu. Wewe tunakwenda. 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 Asante mtoto mzuri. Yaani mnazidiwa na mtoto mzuri kama hivi, mtoto mdogo. Mtoto mdogo anajua elimu ni nini. Tayari, tayari, tayari. Hamna. Mama, asante. Mwenyezi Mungu akubariki. Amina, asanteni, asanteni. Watoto wazuri, mama wazuri. Ehe. Hamjajiandaa. Hamjajiandaa. Asante, asante. Tuendelee kaka mdogo mtoto wangu. Haya, nahamia huku, nahamia huku. Niende. Nimeziona lakini. Nimeziona. Ehe. Kuna sehemu nimeziona ila hazijatoka. Asalamu alaykum. Nazingatia maokoto mimi. Hata mkiniandika kwenye nani, kwenye mabango, mimi nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mbona mnashika tama? Asalamu alaykum. Asante sana, asante sana. Mwenyezi Mungu mkubwa. Hapa hela nyingi. Amina, amina. Na hizi hela zinatangazwa hapa hapa, sawa eh? Sio labda nini, zinatangazwa hapa hapa. Amina, asante. Wala hata usijali. Hii hapa unanisapoti diwani wako eh. Jamani, hii mnanisapoti mimi. Haya mambo mengine ya ripoti nimeshaachia.
Okay. Hapo tumeelewa.
Jamani, nataka kunisapoti. Mzee wangu. Sawa jamani, sawa eh. Asante, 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 asante. Asante, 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 asante. Asanteni, asanteni. Hii hapa. Asante, asante. Tunapita. Niko tayari kurudi. Wapi? Asante. Wewe umefika wapi? Hapa. Mama aliye zamani.
Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mwenye haki. Shilingi ngapi ilikuwa? Buku.
Samahani, tunaongea na nani? Maana namba nyingi.
Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mwenye haki.
Nyingine.
Kaka zangu. Mwenyezi Mungu mkubwa mwenye haki. Salamu alaykum. Asante. Kubwa sana. Asanteni sana ndugu zangu. Hawa ndugu zangu. Mkubwa eh? Jamani, hizi hela zetu eh? Nawashukuruni sana.
Wakulima.